Kwenu hakika. Wacha tuone, wacha tuone, wacha tuone. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yeah. Huyu Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Hey. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wa uzima na milele. Huyu Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Haleluya. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Huyu Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Haleluya. Let's go. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Huyu Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Nione watu wakimchezea Yesu. Twende. Yesu ni wa kwetu, hakuna mwingine tuliyepewa zaidi yako. Jina Yesu tumepewa tukombolewe kwalo, lakini kwa jina hilo tunaliazimisha jina la Bwana na tunaona ukuu wake kwenye maisha yetu. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Huyu Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Haleluya. Huyu Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Huyu Yesu ni wangu wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, wa uzima, wa uzima, Yesu wa uzima, wa uzima.
Wa milele.
Huyu Yesu ni wa uzima, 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 wa uzima. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Huyu Yesu ni wangu wa uzima na milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, wa uzima, huyo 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 wa uzima, Yesu wa uzima, huyo wa uzima.
Wa milele. Wa milele. Wa milele.
Tucheze mbele za Bwana namna hii tu. Haleluya! Kweli Bwana wetu wewe ni wa uzima na milele. Hey. Oh, ananipenda uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Haleluya! Yeye ameniponya uzima na milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yeye ni mfariji wa uzima na milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Haleluya! Yeye ni mponyaji wa uzima na milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Na milele. Oh, wa uzima, oh, wa uzima, oh, wa uzima, oh, wa uzima.
Wa milele.
Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, yeye wa uzima, yeye wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, wa uzima, Yesu wa uzima, wa uzima. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu Kristo. Haleluya, wewe kweli ni wa uzima na ni wa milele Bwana wetu. Tunaliazimisha jina lako wakati huu tena, linastahili kuinuliwa jina lako, unastahili sifa Yesu.
Tunaenda kusema unastahili Bwana, kwa kuwa kweli unastahili. Tunaenda kuimba unastahili Bwana, kwa kuwa kweli unastahili. Tunakwenda kumaanisha kutoka ndani ya mioyo yetu kwamba Bwana unastahili. Unastahili heshima na utukufu, adhama na utukufu, vyote ni vyako. Vyeo vyote vya dunia hii havifiki kimo cha cheo chako, maana kweli Bwana unastahili. Wastahili wewe Bwana, unastahili wewe Bwana, unastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Kwa sauti moja, Yesu wastahili,
Wastahili wewe Bwana,
wastahili,
wastahili wewe Bwana,
haleluya Bwana, Bwana wastahili.
wastahili wewe Bwana,
Arabasakaterebo kupokea
kupokea utukufu.
Kupokea utukufu, unastahili. Yesu wetu unastahili heshima na adhama. Bwana unastahili, unastahili Yesu, unastahili heshima na utukufu, unastahili, unastahili karababa sote, unastahili Yesu sifa na heshima, adhama. Rekerebe, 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 unastahili. Yesu unastahili heshima, Yesu unastahili adhama. Wewe ni Mungu mkuu sana kwenye maisha yetu, wewe ni Mungu wa milele. Tunaliazimisha jina lako Bwana. Rekerebobosata, rekerebosekete, rekerebosata. Tunamwazimisha Bwana sasa kwa vinywa vyetu, kwa vinywa vyetu tena tunamwazimisha mfalme wa falme.
Haleluya.
Rakarabasata, Yesu unastahili heshima.
Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Jina lako litukuzwe kwa ajili ya uweza na nguvu zako Bwana. Wewe ni Mungu mkuu unastahili, hakuna aliye kama wewe. Tunaliadhimisha jina lako, tunasema ni wewe tu Mungu mkuu. Wewe ni mwema na mwaminifu juu ya maisha yetu. Ni siku nyingine ya pili ya semina ya baraka ambayo Bwana umetupa kufundishwa na mtumishi wako kwa habari ya thamani yetu Bwana mbele zako. Wewe ni Mungu mkuu mwaminifu Bwana. Jioni ya leo tena tunaomba neema yako, tunaomba Roho wako Mtakatifu katika viwango vya tofauti katika ibada hii Bwana. Semina hii ikaendelee kukuletea utukufu Bwana. Neema na kibali kikashuke juu ya mtumishi wako, nasi tunaokaa na kusikiliza Bwana, uwepo wako na nguvu zako zikabubujike katikati yetu, tukaone vile ambavyo umekusudia kwa ajili ya watu wa Tanga, kwa ajili ya watu wako Mungu, kwa ajili ya watoto wako wa kike na kiume, katika jina takatifu lako Yesu nakuomba, amen. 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 Mungu abariki. Amen. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena semina, katika semina hii siku yetu ya pili tunaendelea na semina yetu. Tumie fursa hii kukaribisha mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi ambaye atakuja kutusalimia na baadaye atatukaribishia wageni. Karibu sana. Piga tena makofi kwa Mungu wetu aliye hai.
Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku yetu ya pili ya semina ambayo tulianza jana na mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam, Askofu Jackson Masunga. Naamini jana tulibarikiwa sana. Hello. Nasema jana tulibarikiwa sana. Mwambie jirani yako wewe ni mtu wa thamani sana. Usimwambie wewe ni mtu wa zamani, mwambie wewe ni mtu wa thamani sana. Amen. Asante sana. Ya tunaendelea na hatutaki tupoteze muda, tunataka tusikie neno la Mungu. Tulikuwa na kikao tangu asubuhi hapa. Tumemaliza wengine saa 10 hapa, lakini bado Mungu ni mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Ni heshima yangu kumkaribisha mchungaji Askofu Masunga kutoka Dar es Salaam. Leo hayuko peke yake na mimi sitaki kuwa msemaji. Nataka yeye mwenyewe aje aseme mwenyewe. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Leo amekamilika, kesho ataendelea kukamilika mpaka tutakapomaliza semina yetu. Si tupige makofi wakati anakuja mtumishi wa Mungu mahali hapa. Amen, amen. Bado tupige makofi ya kutosha.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena, siku ya pili ya semina yetu. Na jana niliwaeleza wale ambao mlikuwepo kwamba namshukuru Mungu sana pia, pamoja na mambo yote ambayo yameendelea kutendeka kwenye utumishi wetu, na Mungu alikuwa amepanga na alijua kwamba siku moja nitapata rafiki mpenzi kabisa kutoka kanisa hili la FPCT hapa Tanga. Na niliwaambia jana kwamba tumeendelea vizuri na kazi tukiwa pamoja na yeye. Amekuwa kampani yangu kubwa sana kwenye kazi, na nikasema alilelewa kaleleka na watumishi wa Mungu hapa. Na ili nisionyeshe kwamba nilikuwa nazungumza kwa sababu yeye jana hakuwepo, leo yuko hapa, labda nimpe nafasi basi wasalimie kwanza, na baada ya hapo mimi nitakuwa niendelee na ratiba ambayo iko mbele yetu. Karibu sana mke wangu, anifuate nilipo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tupungiane hivi hewani. Amina. Amina. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo Bwana ameifanya. Kwa kweli Mungu ni mwema sana, kama ambavyo ametupa kibali pia kuwepo mahali hapa. Naamini jana baba alikuwa peke yake, lakini leo tuko pamoja. Kwanza kabisa nishukuru baba yangu na mama wa mahali hapa, lakini na nyie pia ndugu zangu ambao tuliishi pamoja mahali hapa, ambao wanifahamu watakuwa wageni. Amina. Mungu ametubarikia vitu vingi, lakini mimi baraka zangu nyingi zilianzia mahali hapa. Kwa hiyo hapa ni mahali sahihi ambapo nimelelewa na paheshimu sana. Na waheshimu baba na mama, lakini na waheshimu na nyie ndugu zangu ambao tuliishi pamoja. Amina. Sasa nilikuwa Dodoma kikazi na bado niko Dodoma. Lakini nikamwambia mume wangu, yaani utaenda kote peke yako lakini sio Tanga nyumbani kwetu. Kwa hiyo jana nilisafiri usiku, namshukuru Mungu nimefika asubuhi ya leo na nimefurahi kuwaona tena ndugu zangu. Nyuso nyingi ni zile zile. Mungu awabariki sana. Karibuni Dar es Salaam. Mimi kesho baada ya ibada nitarudi tena Dodoma. Mungu awabariki. Amina. Jamani, nimepata mume mzuri kabisa. Yaani mzuri kabisa.
Anatoka kanda ya Ziwa, ni Msukuma, ni watu wazuri sana. Asante baba.
Basi kwa upendeleo niyaombe makofi yako tena. Asante sana. Na kwa sababu ya muda na mimi nina mambo mengi mengi kidogo siku ya leo, nataka nisipoteze muda. Na mambo mengi mengi siku ya leo, nataka nisipoteze muda. Msomaji wangu sijui yuko wapi leo. Ameketi wapi? Wa jana hayupo leo. Nampata wapi mwingine ambaye tutaenda pamoja anisomee maandiko kama ilivyoandikwa na awe faster? Nani niende naye siku ya leo? Tuende pamoja. Asante sana. Jana nilikuwa nazungumza juu ya thamani ya mwanadamu kwa huyu Mungu, na nilisema ndiyo mambo ambayo tutaongea kwa siku zote kuanzia jana na leo na kesho. Yale ambayo Roho Mtakatifu ataruhusu tuzungumze, tutayazungumza, na yale ambayo basi yamekosa nafasi tunaamini kwamba sio wakati wake. Na niligusa nikionyesha kwamba thamani ya mwanadamu Biblia inatuthibitishia kuanzia kwenye kuumbwa kwake. Yeye akaumbwa tofauti kabisa na viumbe vingine vyote ambavyo viliumbwa. Lakini pia uumbaji ambao ulikuwa unaonekana ni wa tofauti na viumbe vingine, yeye akaumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Tulizungumza sana jana, kwa mfano na kwa sura ya Mungu, na nilijaribu kuyaeleza mfano wa Mungu na sura ya Mungu mwenyewe. Lakini pia tukaona Mungu anampa, jambo la pili tukaona Mungu anampa mamlaka ya kutawala viumbe vyote ambavyo yeye Mungu aliviumba, akampa mwanadamu avitawale na kuvitiisha. Na tukaona jambo la tatu pia, Mungu anafanya kazi kubwa sana ya mahali pa kumweka huyu kiumbe ambaye sio wa kawaida. Ikamgharimu Mungu kuandaa mazingira ya muhimu, mazingira ambayo yataendana na hadhi yake huyu kiumbe ambaye Mungu alimtengeneza. Na niligusa jana nikasema, kwa sababu tuko na siku tatu, yako mambo mengi mengine ambayo hatutaenda nayo sana, tukomboe muda wetu, lakini tuligusa kidogo kuona namna ambavyo Mungu alishughulika kuandaa mazingira. Nini? Ni kwa sababu huyu sio kiumbe wa kawaida. Na leo tuendelee tena kuendelea kuangalia uthamani wa huyu mwanadamu mbele ya Mungu. Na kama nilivyosema jana kwamba pamoja na Mungu kufanya kazi kubwa sana ya kuandaa mazingira mahali ambapo mwanadamu huyu ambaye ni kiumbe tofauti na viumbe vingine vyote apate kuishi, mahali ambapo anapaswa kukaa, ikamgharimu sana Mungu kwa ajili ya kuandaa hayo mazingira. Lakini kuna kitu ambacho kingine tukiona hapo kwamba kiumbe huyu alipoumbwa na Mungu, Mungu akaweka kitu ndani yake kinachoitwa hiari, ule uhuru wa kufanya maamuzi. Yaani anakuwa na ule uhuru wa kufanya maamuzi. Na tunaona alipomuumba ameandaa mazingira yote hayo, lakini anamweka mle na anampa agizo. Lakini hilo agizo sio kifungo cha kumfunga kwamba yeye hana maamuzi. Anampa agizo na anataka aone ile hiari aliyoiweka ndani yake atakuwa na maamuzi gani.
Msomaji wangu, hebu nisomee Mwanzo tena, tuendelee na Mwanzo hiyo hiyo sura hiyo ya pili mstari wa 16 na 17.
Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Tunaona jana tulisoma yale maandiko mengi kidogo na tukaona Mungu ameandaa mazingira akamweka kwenye bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Na baada ya kuwa amemweka akampa hayo maagizo, anamwambia matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Pamoja na kugharamia kote maandalizi, na sasa amemuweka, bado anampa maagizo ama anampa nafasi ya yeye kufanya maamuzi, anampa maelekezo, anamwambia matunda yote niliyogharamia kuyatengeneza hakuna shida, yatumie, lakini kuna tunda la katikati ya mti, katikati ya bustani usile, maana mkila siku moja mtakufa. Na Biblia haijaeleza maelezo mengi sana, na mimi huwa natafakari sana, maana wakati huu, wakati anatoa maagizo haya, alikuwa bado ni Adam kwenye hali ya kimwili, akiwa bado yuko peke yake. Hawa alikuwa bado hajadhihirishwa katika mwili, ingawa tayari roho yake ipo. Na mimi huwa naona wakati mwingine katika tafakari zangu kwamba aliyekuwa amepokea maagizo, tutakwenda kuona huko mbele, hata adui alipokuwa anakuja kuwapima, kuwajaribu, hakuenda kwa yule aliyepewa agizo, hakuenda moja kwa moja aliyepokea agizo la Mungu, akaenda kwa yule aliyepewa taarifa. Na sijajua sasa, maana Biblia imenyamaza, haijaeleza kwa upana sana kwamba baada ya Hawa kudhihirishwa katika mwili, huwa tunafahamu yalitokea mambo mengi hapo. Mungu akatengeneza wanyama na nini, akawaleta mbele ya Adamu. Adamu akawapa majina yao, lakini hakuona wa kufanana na yeye. Na baadaye Mungu anamlaza usingizi, alipolala na akachomoa ule ubavu na akatengeneza yule mwanamke anaitwa Hawa. Na aliposimamishwa mbele yake, Biblia inasema Adam kabisa akasikia kwamba sasa huyu ndiye nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu, ataitwa mwanamke. Ni sawa, maandiko yamezungumza hivyo, lakini utambue kwamba pia kutoka ndani lazima ule upendo wake haukuwa wa kawaida kwa huyu mwanamke anayemwona. Wanandoa wote wakitaka kutoa ushuhuda hapa, waliooa kwa mujibu wa taratibu nzuri kabisa, wakachumbia, wakafunga ndoa, kila mmoja ana namna yake, na hasa sisi wanaume, kwa sababu ndio tunaooa, wanaume tunaoa, mwanamke anaolewa kwa culture yetu ya Waafrika. Hakuna mwanaume aliyekubali kufunga ndoa na mwanamke bila kuwa na upendo wa dhati ndani yake. Yaani alimpenda, na ndio maana akakubali hata kama ni gharama. Sisi watu wa kanda ya Ziwa huwa tuna changamoto moja kwenye masuala ya mahari, na hasa unapooa mwanamke mweupe kama mke wangu hapa, ni shughuli kweli. Yaani zinaondoka ng'ombe kuanzia 40 na kuendelea.
Yaani ni ng'ombe, tena ng'ombe sio ndama ndama, ni wale ng'ombe wazima wale. Lakini kwa sababu mwanaume amependa, huwa hakuna shida, zitaondoka. Nini? Ampate. Na ndugu zangu, kwenye kupenda, mimi nimekuwa msajili wa ndoa sasa kwa miaka mingi. Na wakati mwingine tunapokutana na vijana, unapoanza kuwahojihoji mambo kadha wa kadha, moja ya mambo huwa nawauliza vijana, tangu umpende huyu binti ama binti umpende huyu kijana, mkakubaliana kwamba mnataka muishi pamoja, kwa muda ambao mambo yanaendelea, umeshagundua mapungufu yake. Walio wengi sana huwa wanasema, pastor, huyu hana mapungufu, huyu ni mkamilifu. Yaani ni wachache sana mwenye ujasiri kwambia nimeona mapungufu yake. Walio wengi watasema sijaona mapungufu. Sasa hata kama yapo, ni ngumu sana macho, jicho moja la kuona mapungufu huwa linafumbwa, linabaki jicho la kuona mema peke yake. Sasa huwa na tafakari mbele ya Adamu, kiumbe cha kwanza aliyeumbwa na Mungu, mbele ya Hawa ambaye alimzimikia kweli kweli, alinyosha maelezo waliokuwa wamepewa na Mungu, aliyokuwa amepewa yeye na Mungu kwamba miti yote wanaweza kutumia, lakini mti mmoja Mungu amekataa. Biblia imenyamaza hapo, haijaelezea maelezo ambayo Adamu aliyatoa kwa mke wake. Lakini adui yeye sasa, wakati anataka kuwajaribu, hakuenda kwa Adamu aliyekuwa amepewa maelekezo na Mungu, akaenda kwa Hawa aliyepewa maelekezo na Adamu mume wake. Na stori hapo tunaielewa vizuri, na kwa sababu tuko kwenye semina, Mungu anaruhusu huo mtihani wa kwanza kwa kiumbe ambacho ni cha thamani sana, ambacho kimemshughulisha Mungu kukikamilisha na kukiweka kwenye mazingira ambayo kinapaswa kuwepo. Anaruhusu kwa sababu tayari ndani ya huyu kiumbe Mungu ameweka kitu kinachoitwa hiari, ili awe na maamuzi anayotaka mwenyewe, sio kulazimishwa. Huwa anasema hiari hiyo ndiyo ambayo iko pia ndani yetu mimi na wewe. Na mimi huwa nasema Mungu angeamuru wanadamu wote waokoke, hivi kungekuwa na mtu ambaye hawezi kuokoka? Yaani Mungu ameamua sasa kwamba binadamu wote waokoke wote. Silikuwa rahisi tu, lakini bado Mungu anataka wokovu ule unaotoka ndani kwenye maamuzi ya hiari. Na dhambi ameziacha Mungu, zipo tu, zipo tu, na anataka aone hiari yako. Sisi Agano Jipya tuliompa Yesu maisha, hiari yako. Wenzetu Mungu aliporuhusu, adui alikuja na maneno haya. Msomaji wangu wa Biblia, naomba tuyasome tu tena, hata kama huwa tunasoma kila wakati, tujikumbushe tena siku ya leo. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 7.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa kula, wapendeza machoni, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi. Wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo.
Bwana Yesu asifiwe. Inasikitisha sana kiumbe mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, tofauti na viumbe vingine vyote, thamani alionayo tofauti na viumbe vingine vyote. Mungu alimthamini sana na Mungu alishughulika sana kumtengeneza na kumwandalia mazingira ya kuishi. Lakini huyu mwanadamu anashindwa kujisimamia, kusimamia uthamani wake mbele ya Mungu. Ni kweli Mungu ameruhusu ili aone na yeye anajitambua ni nani, anawezaje kusimamia nafasi yake. Mungu anaruhusu adui anakuja amjaribu, na yeye mwanadamu anashindwa kujisimamia. Mara nyingi huwa nasema tunapokuwa hata sisi watumishi tunasema, huwa nasema mara nyingi kwamba kwenye kila eneo namna ambavyo unajichukulia ndivyo hata wengine watakavyopokea hali ulionayo. Ukijiheshimu utaheshimika, ukijidharau utadharaulika. Si ndio watu wa Mungu? Aha, kwa mfano sasa hivi mimi Mungu aliponiita, tunaenda na historia tukimwacha baba yetu askofu mkuu, manake nilianza na wokovu, nikampa Yesu maisha, na baada ya hapo nikaingia kwenye utumishi wa aina mbalimbali. Kwaya nimeimba mpaka nikafundisha na kwaya, tunga na nyimbo, lakini baadaye nimetoka hapo nimeingia kwenye uinjilisti na simiko kuwa mwinjilisti. Baadaye nimeenda, huwa nasema kwenye historia yangu mimi, eneo ambalo Mungu alinivusha sikulipitia ni hili ambalo wakina mzee Mligo wanalipitia la uzee wa kanisa. Mimi nilipotoka kuwa mwinjilisti nikaja kusimikwa kuwa mchungaji, mchungaji msimikwa. Na kila eneo unapofika kuna namna yake ambayo unatakiwa ujitambue kwamba wewe ni nani, na watu waweze kukutambua pia, waweze kuendana na hali ulionayo. Nikatoka pale nikasimikwa kuwa mchungaji wa parish. Nikatoka pale nikasimikwa kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali. Hatua zote hizo zinanipasa nijitambue. Nikatoka hapo nikasimikwa kuwa makamu askofu wa jimbo la Pwani, na baadaye nimekuja kusimikwa kuwa askofu wa jimbo la Pwani. Wakati mwingine hata juzi juzi tu, wakati wenzetu hawa wako wanaendelea na shughuli zao, hao wenzetu wa mama mdogo tunafahamu, najua hata hapa Tanga shughuli hiyo mnayo, kwamba kwenye mji, unajua wao wenzetu ndio wanajihusisha sana na mambo ya migahawa, hoteli nzuri za kula na nini, ukiacha mahali ambapo tunapumzika, kwenye zile tuza kuuza vyakula. Kwenye mji wa Dar es Salaam juzi nikaenda, nilikuwa na mambo, nikakuta yani zile ambazo nazoea kuingia hata kupata chochote zimefungwa zote. Zilizopo ni zile za kawaida, mabenchi yapo pale na unywe chai pale na wapishi wapo. Sasa mimi nazicheki naziona zinakatana na mimi, maana nikakaa pale halafu watu wa Mungu wananikuta askofu wa jimbo la Pwani, niko kwenye benchi na kunywa chai. Vinaendana kweli? Si haviendani? Aha, kujitambua ni kitu cha msingi sana, kwamba mimi ni nani, napaswa niweje. Mwanadamu wa kwanza akashindwa kuisimamia hiyo, akashindwa kutambua kwamba yeye Ni wa thamani sana, na aliyemuumba ndiye ambaye alimtengeneza wa viwango vya juu kuliko viumbe vingine vyote. Asingeweza kusikiliza sauti kutoka pande zingine zozote, angesimamia nafasi yake. Lakini anajaribiwa. Na nilipokuwa nasoma haya maandiko, ukisoma ule mstari wa 6 unasema hivi: mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika, kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Jamani, adui anapotujaribu, anapomjaribu mtu, na hasa mtu wa Mungu, haji na vitu ambavyo ni vya kudharaulika, haji na vitu ambavyo havina ushawishi. Nikamwambia watu siku moja, mtu mmoja alikuwa anashuhudia katika hali ya kawaida kabisa. Yeye alikuwa kazini, ni mtu ameajiriwa na alikuwa anasimamia mambo fulani. Akafuata tu siku moja na watu ambao wanataka kufanya hujuma fulani, wachukue hela. Na wakamwambia, wewe bwana hauna kazi kubwa, tunahitaji tu saini yako tu, anguka tu saini hapa, na saini yako tutakulipa milioni 40. Saini tu. Katika hali ya kawaida ya kibinadamu jamani, saini peke yake halafu nipate milioni 40. Hivi milioni 40 zinavutia na zinatamanika. Lakini yule bwana, Mungu asifiwe, alikuwa ni mtu aliyeokoka, akasema siko tayari. Ni kweli fedha nazihitaji, lakini siko tayari nizipate kwa njia hii. Adui analeta vitu vya kutamanika, vya kuvutia. Na ndio maana watu wanafika sehemu, wale ambao hata leo sisi watu wa Agano Jipya wanaofanya makosa mbele ya Mungu, anaona labda nifanye leo halafu baadaye nitatengeneza. Ujue ndio uharibifu umeingia. Adui amepata mpenyo, lazima atakumaliza, lazima avuruge mahusiano yako. Hapa nilipokuwa nasoma bado nikawa na mambo mengi mengi ya kufikiria kwamba mwanamke ameridhishwa, ameshawishika, ameshawishiwa, akashawishika, amekula tunda, akampa na mme wake. Huwa najiuliza, Adam angekataa kwamba mimi hapana, sili hili tunda, nasikia natii sauti ya yule aliyeniagiza. Jamani, sijajua dunia nini kingeendelea, nini kingetokea, ingemgharimuje Mungu kutengeneza kwa upande mmoja peke yake wa Hawa. Lakini ajabu yake mwenzetu naye mwanaume mwenzetu na yeye akazidiwa. Wanaume tulioko hapa, wakati mwingine tunaposikiliza sauti za wake zetu tuzitathmini, tuzichanganue na tuone matokeo yanaweza kuwaje. Ni kweli tunapenda sana wake zetu, hata mimi mke wangu huyu nampenda sana, lakini kama mwanaume na kama mtumishi lazima napopokea mashauri yake lazima ni yatathmini. Wenzetu wana nguvu kubwa sana, hawa mama wana nguvu kubwa sana. Wataalamu fulani wanasema wao pia uwezo wa kuongea kwao huwa ni mkubwa, wanaongea maneno ya kutosha tofauti na mwanaume kwa siku, na nguvu yao ya ushawishi huwa ni kubwa sana. Sasa Adamu, Biblia kwa sababu haijaandikwa kwa upana, sijui kama aliuliza hata maswali kwamba mke wangu, si nikwambia tuliagizwa 1 2 3, aliyetuumba alisema hivi. Sijajua kuna lugha gani ziliendelea hapo, lakini tu kwa ufupi, akapewa tunda akala. Na Biblia inasema Macho yao yakafumbuliwa, wakajiona wako uchi. Mara nyingi kwenye kosa lolote unapokosea, ndiyo huwa inatokea sasa unaanza kuona mambo mengi mengi ambayo yasingepaswa kufanyika, unaanza kujiona kumbe nimekosea. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 21, Biblia inasema walikuwa uchi na hakuna mtu aliyekuwa anaona aibu kwa mwenzake. Mume na mke walikuwa uchi, lakini baada ya kula tunda tayari matokeo mengine tena, wamefumbuliwa macho. Kumbe macho yalikuwa wamefumbwa wakati wako vizuri na huyu Mungu. Ndugu zangu, hata sisi kuna mambo mengine Mungu anapokuwa upande wetu, kuna mambo yanafumbwa tusiyaone. Mungu aendelee kutusaidia. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Adamu, kiumbe cha thamani, amefanya makosa, na hii ilimfanya Mungu asikie vibaya na kufanya Mungu hata atoe adhabu ya kipindi hicho. Tunafahamu maandiko yanaeleza vizuri ukisoma hiyo Mwanzo 3 mstari wa 7 mpaka wa 19, hiyo iandike tu. 3 mpaka Mwanzo 3 sura ya 7 mpaka ya 19. Haya maandiko huwa tunayasoma, lakini pia kuyasoma kila wakati yatusaidia kuendelea kupata ufunuo mbalimbali kwa ajili ya maisha yetu ya rohoni. Na baada ya makosa sasa, huyu kiumbe ambaye alikuwa ni wa thamani sana mbele ya Mungu aliye hai, baada ya kuwa amefanya uasi, ameasi yale maelekezo, yale maagizo ambayo Mungu alikuwa ameagiza, kwa hiari yake mwenyewe amefanya huo uasi, viwango vya thamani, viwango vya uthamani wake vikaporomoka, vikashuka sana mbele ya Mungu. Ule uthamani wake ukashuka sana, ingawaje haukuisha kabisa. Binadamu, ndugu zangu, bado halinganishwi na mnyama yeyote. Si huwa mnaona wakati mwingine hata wale wabaya kabisa, wabaya ambao wakati mwingine kwenye jamii tunasikia vibaya kuishi nao, wazinzi, walevi, majambazi. Unaonaje anapokufa? Ulishawahi kuona mtu amekufa alafu akatupwa tu kwamba tena afadhali namtupa huko aliwe na ndege na nini? Sijawahi kutokea. Na hata kama mbaya ni mbaya kiasi gani, akifa tena kuna watu watakuwa nalia na machozi yanatoka. Nini? Ni binadamu. Ndege anaweza kufa katupwa, mnyama, mbwa, paka anaweza katupwa, lakini sio binadamu. Nini? Yeye ni kiumbe tofauti na viumbe vingine. Hata kama mwanadamu wa kwanza huyu akafanya makosa, na hata leo kuna binadamu ambao ni wakosaji, wanaishi maisha ya hovyo, lakini thamani yao imepungua, imeshuka mbele ya Mungu aliye hai, lakini bado hawatafananishwa na mnyama, bado hawatafananishwa na kiumbe kingine chochote. Bado binadamu ni wa thamani. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Binadamu bado thamani yake, kwa sababu Mungu alivyokuwa amemtengeneza alikuwa wa viwango vya juu sana. Ni makosa yake tu yaliyofanya thamani yake iporomoke, ishuke, lakini haitaisha. Na ndio maana sasa wakati mwingine wainjilisti wale wenye uinjilisti ndani kabisa, wakati mwingine huwa hata wanavuka mipaka, anaanza kumwombea mtu mbaya, mabaya yamfikie.
Na utashangaa unamwombea mabaya bado yupo tu. Biblia silisema tuwaombee mema hata maadui zetu. Hata maadui tuwaombee mema. Ingawaje sasa kwenye binadamu wetu wakati mwingine huwa tunafika sehemu tunaanza kukosea. Anaanza kuomba mabaya yamkute mbaya. Na mbaya huyo hakutwi na mabaya, yupo tu. Leo tulikuwa tumekaa mahali fulani na huyu mama, na nikawa naangalia mazingira fulani wanafanya biashara za mambo ya kilevi haya na mabia yako ya kutosha. Namwambia mke wangu, haya yatanywewa yote haya yote, na wanywaji hao wakunywa wapo tu. Pamoja na maombi yako unayoomba wewe na umemaliza mpaka siku 40 kila mwaka, lakini na walevi nao wapo tu na unaishi nao. Yaani mpaka unajiuliza inakaaje? Wapo tu na inapotokea pengine amekumbana na jambo baya, ni tofauti na inavyochukuliwa kwa mnyama na huyu binadamu, ili uione kwamba Mungu alikuwa amefanya kazi moja kubwa sana ya uthamani kwa huyu mwanadamu. Kwa hiyo huyu mwanadamu viwango vyake vya uthamani vikashuka. Na ndugu zangu, hata leo ndiyo hali ambayo inaendelea katika ulimwengu wa roho kati ya wanadamu na Mungu. Mbele ya Mungu wako binadamu ambao wanathamani sana machoni pake, na wako binadamu ambao ni kweli uthamani wao haujamalizika kabisa mbele ya Mungu, lakini viwango vyao viko chini. Uthamani wao mbele ya Mungu uko chini. Na ndio maana sasa baada ya anguko hilo vilipita vipindi. Wakati mwingine wanatheolojia wanapofundisha kuna nyakati mbalimbali zilipita. Na sasa sisi kwa sababu ya muda wetu, mimi nikavinoti vile vipindi vya dhamiri na vipindi vya Torati. Sisi wasomaji wa Biblia, kuna kipindi cha dhamiri ambacho Torati ilikuwa bado haijaja, na kuna kipindi cha Torati pia. Na nyakati hizo zote binadamu waliendelea na maisha. Na hata watoto wa Adamu wa kwanza huyu Abili na Kain wakaishi maisha tofauti. Wanafanya ibada na kutoa sadaka. Yamkini walipewa tu habari na baba yao kwamba yuko Mungu aliyetuumba sisi binadamu, na wakapewa mambo 1 2 3, na wakajikuta wanaanza kumwabudu huyu Mungu, na wakaishi maisha tofauti kati ya Adam ya Kain, samani, ya Kain na Abil. Abil akawa yuko vizuri, akafanya mambo ambayo yalimpendezesha mbele za Mungu. Mungu akampenda sana Abil. Lakini pia Kaini akafanya mambo ambayo yalikuwa kinyume na Mungu alivyotaka afanye. Lakini ajabu yake, huyu huyu mbaya akamuua huyu Abel. Yaani akauliwa na huyo mbaya, na Mungu anatazama, anayaona. Na baadaye anatokea Seti. Seti naye akawa na namna yake ya maisha, anaishi maisha ambayo yanakubalika kwa sehemu kubwa sana mbele ya Mungu aliye hai. Vipindi hivyo nilikuwa najaribu kupitia pitia. Yule ambaye alikuwa anaonekana angalau ndani yake kuna hofu ya Mungu, kuna kicho cha Bwana, alikuwa anathaminika sana mbele ya Mungu aliye hai. Mungu alikuwa anamthamini sana huyo mtu ambaye alikuwa anaonekana anaepuka mabaya na anamhofu Mungu kwenye maisha yake na matendo yake. Mungu alikuwa anawathamini sana na anawaona ni watu wa maana, ni watu bora. Na ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 16 mstari wa 3, hebu isome hilo andiko. Zaburi sura ya 16 mstari wa 3.
Zaburi 16 mstari tunasema, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Mungu anafikia sehemu anatamka watakatifu, maanake watu ambao wanaishi maisha yale ambayo yeye anayataka, hata kama wana mapungufu yao madogo madogo, lakini anaona hao ndio walio bora na hao anapendezwa nao, wako bora. Na ndugu zangu, walikuwa binadamu kama sisi, na walikuwa binadamu kama Adamu na Hawa waliokosea. Walikuwa binadamu kama Kaini aliyefanya makosa, lakini wakaendelea kuwepo binadamu ambao waliendelea na maisha hata kama hawana maelekezo ya kina sana juu ya Mungu na mambo ya kiroho, lakini wakajitahidi kuishi yale maisha, wakawa wanasikia dhamiri zao zinawaelekeza. Kama kuna jambo baya, moyo unagoma, analiacha, anafanya lile ambalo anasikia kwenye moyo wake lina kibali. Na hao Mungu anawaangalia, anasema hawa ni watu bora sana, anapendezwa nao. Vipindi hivyo vikaendelea, wakati Mungu sasa anafikiria namna gani aweze kutengeneza njia ya kurudisha ule uthamani wa asili ambao Mungu aliutengeneza kwa mwanadamu. Na kipindi hicho, ili uone kwamba ilikuwa inathibitisha kwamba wale ambao walikuwa na hofu ya Mungu angalau walijitahidi kutenda, hata kama kuna maeneo madogo madogo wanashindwa, lakini wajitahidi, hata kama hawana ufahamu kubwa sana juu ya Mungu, lakini wanajitahidi. Mungu pia alikuwa anahusika kwenye maisha yao kwa sehemu kubwa sana, ili kuonyesha kwamba kweli hao watu walikuwa ni bora mbele ya Mungu. Mungu alikuwa anahakikisha anawalinda wako salama, waendelee kuambukiza tabia yao kwa watu wengine. Ulinzi wao ulikuwa mkubwa sana. Nikawa nasoma andiko, kwa mfano andiko hili, kitabu cha Zaburi tena. Msomaji nisomee. Zaburi 34 mstari wa 7. Zaburi 34 mstari wa 7.
Biblia inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Malaika wa Bwana wanafanya vituo. Yaani ilikuwa mbingu inashughulika kwa ajili ya hawa watu ambao wanaonekana ndani yao kuna hofu ya Mungu, ili Mungu aonyeshe kwamba hawa watu ni watu bora sana. Walikuwa wana ulinzi usio wa kawaida. Mbingu zinashughulika, malaika mbinguni wanapanda na kushuka, wanafanya kituo kwa mtu ambaye ndani yake anaonyesha kuna uchaji wa Mungu. Na ukumbuka amesema hawa ni bora na yeye anapendezwa nao. Sasa kwa kuthibitisha kwamba hawa watu ni bora waliokuwa na hofu ya Mungu ndani yao, anaagiza hata ulinzi, anatoa agizo kwa malaika, mtu yeyote ambaye ndani yake anaonekana kuna hofu ya Mungu, anajitahidi kutenda mema yale ambayo napenda binadamu atende, hakikisheni mnaweka kituo hapo. Huyo ni mheshimiwa, alindwe, atunzwe. Hata katika hali tu ya kawaida yetu sisi, mifano yetu sisi binadamu, jamani, mtu ambaye yuko kwenye eneo fulani, ulinzi wake, yani ambaye sio wa kawaida, ulinzi wake wa kibinadamu unakuwa ni mkubwa, tofauti na binadamu wengine wa kawaida. Malaika mbingu zikashughulika kuwalinda watakatifu, wala sio ulinzi wa duniani tena, mbingu zenyewe zinashughulika. Malaika wanapanda na kushuka, wamefanya kituo. Nikaona na tukio lingine la muhimu sana ambalo lilitokea Daniel kwa zile fitina zilizoendeshwa wakati akiwa Babeli. Danieli akatupwa kwenye tundu ambako simba wenye njaa walikuwemo. Biblia inasema kwa sababu Mungu alikuwa ameshaamuru malaika wawalinde wale ambao wanaonekana ni wachaji wa Mungu. Hebu nisomee Danieli 6:22. Hiyo bado tutaiona thamani yao ni kubwa sana. Pamoja na wale ambao uthamani wao umeshuka, lakini sasa Mungu anaanza kubagua wale ambao wanaonekana na uchaji wa Mungu, wacha Mungu, Mungu anashughulika nao. Danieli 6:22.
Biblia inasema Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru. Kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno.
Mbele ya Mungu sikuonekana na hatia, na ndicho ambacho kilimshawishi Mungu aruhusu malaika anilinde mimi Danieli. Sikuwa na kosa mbele ya Mungu na mbele yako mfalme. Danieli anamweleza mfalme. Ni zile fitina tu zimetengenezwa, na kwa sababu yeye alikuwa ni mcha Mungu, Mungu anashuhudia mtu wake anatengenezewa fitina, aangamizwe, amalizwe. Anatupwa kwenye tundu la simba walio na njaa kali sana. Katika hali ya kibinadamu, hapo ndio ulikuwa mwisho wake. Anaondoka mbele ya wanyama wenye uwezo wa kulalua na wana njaa kali. Lakini Biblia inasema wakati wanamtupa, Mungu akatuma malaika wake. Mbingu, wale maaskari wa mbinguni, sio wa kibinadamu tena, wakatumwa. Akatumwa mmoja mwenye nguvu. Biblia inasema akafunga makanwa ya simba. Wanabaki wanamwangalia mtu wa Mungu mwenye uchaji wa Mungu ndani yake, hawana uwezo wa kumdhuru chochote. Huyu ni mtu wa thamani sana mbele ya Mungu aliye hai. Mungu anashughulika, anamlinda, anahakikisha yuko salama. Wakabaki wanamwangalia simba mle ndani. Na Biblia haijaandika mambo mengi. Yamkini Daniel naye alianza kumsifu Bwana humo ndani. Anapiga pambio zake, anamtukuza Mungu, na simba nao wanashangaa tu, na uwezo wao wa kawaida wameshindwa, umepotea. Wanamwangalia Danieli, wanamtamani kumla, kumlalua, lakini uwezo hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo hawana. Na Mungu akashughulika na watu. Na hata wakati mwingine kwenye Biblia inatuonyesha Mungu alikuwa anawatia moyo. Mungu alikuwa anawathamini sana watu wachaji wa Mungu. Hata wana wa Israeli Mungu akawa anasema nao. Kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 43 huwa napenda kuyasoma sana maandiko, hata mimi huwa yananitia moyo sana. Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa 5 inaonyesha Mungu anavyothamini sana watu wake, na hasa wale ambao wana ile hofu na uchaji wa Mungu, wanaojiepusha na ubaya na uasi. Isaya 43:1 mpaka 5.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Ndiyo.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe,
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, kwa sababu tu wewe ni wangu.
na katika mito haitakugharikisha.
Mito haiwezi kugharikisha.
Uendapo katika moto hutateketea,
Kwenye moto huwezi kuteketea.
wala mwali wa moto hautakuunguza.
Ndiyo.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Ndiyo.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Ndiyo.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa.
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi.
Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Naomba ishia tu hapo. Yaani pana maneno, pana mambo mengi ya kujifunza hapo. Lakini mimi nataka nichukue kile kipande kidogo, pamoja na ahadi zote ambazo Mungu anamwahidia mtu wake, lakini anamwambia kwa sababu yeye ni wa thamani sana machoni pake na wa kuheshimiwa, ni wa thamani. Anaahidi mambo mengi na anamhakikishia usalama wake. Hata kipita kwenye nyakati ngumu, bado Mungu atakuwa pamoja na yeye, kwa sababu yeye sio wa kawaida, ni wa thamani sana machoni pake na ni mwenye kuheshimiwa. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Hali hii si tuitamani mimi na wewe iwe kwetu? Nionyeshe niwe mtu wa thamani sana mbele ya Mungu, uwe mtu wa thamani sana mbele ya Mungu. Mungu ashughulike kwa ajili yako nyakati zote, kwa sababu ya ule uthamani wako. Ni kweli, pamoja na makosa hayo ambayo yalifanyika uasi, tunapata mafundisho mazuri sana kwa baadhi ya watu waliokuwa wana uchaji wa Mungu, wana hofu ya Mungu. Wakati Mungu akiwa anatengeneza mazingira namna gani anaweza kumrudisha tena mwanadamu kwenye ile hali ambayo Mungu alikuwa ameikusudia ya uthamani, ikiwezekana binadamu wote waingie hapo, ila tu kama nilivyosema, wataingia kwa hiari yao wenyewe, sio kwa lazima. Na ndugu zangu, tunafahamu kutoka Torati ameingia Kristo Yesu sasa ili atengeneze mazingira mazuri sana. Na wiki kadhaa zimebaki tutaingia kwenye mambo ya Pasaka. Yamkini mtafundishwa mambo mengi juu ya huu wokovu ambao Yesu aliuleta. Lakini sisi leo tunafahamu kwamba kupitia Mwokozi, sisi sasa kanisa, watu wa Agano Jipya, kupitia Mwokozi wetu Yesu tumerudishwa, wale tuliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nataka niwatie moyo, tumerudishwa kwenye ule uthamani. Narudia tena, tumerudishwa kwenye ule uthamani wetu mbele ya Mungu aliye hai. Sisi sio watu wa kawaida. Mungu anashughulika sana na sisi, wakati mwingine hata akili zetu, ufahamu wetu hauelewi. Huwa nakumbuka sana miaka ya nyuma sana, miaka ya 93 na 4, nilikuwa mahali fulani, na kwenye ule mji niliokuwa naishi ilikuwa mashambani mashambani kabisa. Nyumba niliyokuwa naishi mimi, kulikuwa na nyumba nyingine ya jirani ya mzee mmoja. Zilikuwa ni kama nyumba mbili, lakini nyumba zingine zilikuwa mbali sana. Sasa mimi nikawa kwenye hiyo nyumba ya jirani na huyo mzee, na kwa sababu nilikuwa ni mgeni nimeingia, baadaye watu wakawa wananiuliza, wanasema wewe unajiamini namna gani kuishi karibu na huyo mzee? Huyo mzee, na ndio maana huoni nyumba zingine maeneo hayo, kwa sababu huyo mzee ni hatari sana. Na mimi nikamwambia, mimi nimeokoka na amini Mungu ndiye mlinzi wangu. Na niliendelea na maisha, sikusikia hofu yoyote, Na mimi naendelea na maisha yangu ya kawaida, naomba Mungu. Siku moja yule mzee kwanza nikalala, nilikuwa nimelala usingizi siku moja, nikatokewa na ndoto ambayo ni kama ilisumbua sana moyo wangu. Walimu wangu mimi walionifundisha mambo ya rohoni wamenifundisha sana hata namna ya kuzipima ndoto, maana nisipelekwe pelekwe na ndoto, na adui naye huwa anatumia sana hizo ndoto. Lakini nikajiona nimelala kwenye kitanda usiku, halafu naona kisu, yale mabisu marefu yale, linapita kwenye ukuta ili nitoboe ubavuni hapa. Likipita linanikosa mimi, najikuta niko chini, chenyewe hicho kisu kinapita juu. Kikapita mara ya kwanza, kinapita kwa nguvu sana. Kikapita mara ya pili, kikapita mara ya tatu. Eti nikajiona nimeamka. Na nilipoamka nikawa najiuliza ni nani anataka kunidhuru. Nikacheki kwenye dirisha, nikamuona mtu mmoja amevaa nguo nyeusi kuanzia juu mpaka chini, sura yake haionekani. Nikajiona nimepata hasira, nikatoka nikamshambulia sana yule mtu, nilipiga sana, na baadaye nikaamka, kumbe nimelala, niko kitandani. Yule mzee sikumuona siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne, baadaye wiki. Nikafuatilia, mbona haonekani? Nikaenda pale, kumbe yule mzee ni mgonjwa kupita maelezo. Sasa mimi nikafanya uungwana kwa sababu ya ugonjwa wake. Pale nilipokuwa naishi nilikuwa nafugafuga na mifugo, kuku na nini. Siku moja nikachinja kuku, nikataka nimpelekee mboga. Akaniambia, unataka kunimalizia? Ulichonifanya unadhani ni kidogo? Nikabaki nashangaa, nini? Sasa baadaye mtu mmoja alinisimulia, akanieleza habari ya uchawi wa kiwango cha juu sana aliokuwa nao yule mzee. Na mimi nikabaki nashangaa, kumbe Mungu tunayemwamini anashughulika na maisha yetu kwa viwango vya juu sana. Najua hata hapa tuna shuhuda nyingi nyingi. Kwa sababu ya uthamani wetu, Mungu anashughulika na sisi. Na uthamani wetu jamani, sisi watu wa Agano Jipya, umerudi kwa kumwamini Kristo Yesu na kuyakabidhi maisha yetu kwake, kama ambavyo jana tuliwaombea watu hapa, kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Hao watu tayari wameshakuwa ni watu bora mbele ya Mungu, wenye thamani mbele ya Mungu. Mungu anashughulika na maisha yao, haijalishi wao wakoje, kazi yao ni kujilinda tu na ubaya. Na Biblia, moja ya uthamani ambayo mimi naiona Kristo Yesu alipokuja kutukomboa, tunapomwamini, thamani ya kwanza sisi tunahesabika kuwa ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo andiko kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 ni andiko ambalo linafahamika sana. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hivi wazazi si tupo hapa eh? Wenye watoto si tupo hapa? Hivi unadhani ni rahisi kabisa mtoto wako afanyiwe vibaya na wewe unaangalia machoni? Yaani unamwangalia hivi hivi na usishughulike mwanao, basi maana yake utakuwa una matatizo mwenyewe. Mtoto ni wa thamani sana kwa mzazi wake, ni wa thamani, haijalisha na mapungufu na mabaya na nini, lakini mbele ya mzazi ni wa thamani mtoto. Na ukikuta mzazi amekosa thamani ya watoto wake, anapenda watoto wa wenzake, basi huyo ana matatizo. Mzazi mtoto wake ni wa thamani sana. Na sisi tumerudishwa kwenye uthamani na Kristo Yesu kwa kufanyika watoto wa Mungu aliye hai. Na hata hapa nazungumza na wana wa Mungu aliye hai, watoto wa Mungu. Sisi ni familia ya Mungu aliye hai, Watoto wa kike wa kiume wa Mungu aliye hai. Na tumepata hiyo heshima, uthamani huo kupitia Mwokozi wetu Yesu, ambaye wakati ujao tutakutana mambo hayo ya Pasaka, yatazungumza mambo mengi ambayo Yesu ameyafanya, lakini mimi leo nagusa kwamba ameturudisha kwenye uthamani wetu. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Na sisi ukiacha kwamba ni watoto wa Mungu, lakini pia maandiko yanatuhakikishia vizuri sana kwamba tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, kama ambavyo nimegusa jana tukaombea watu hapa, tunapompokea Yesu, Yesu yeye amesema huwa wanakuja wote katika utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanaingia ndani yetu. Kwa lugha nyingine, tunapompa Yesu maisha, tunaanza maisha na Mungu mwenyewe katika utatu wake, anahamia ndani yetu. Sijui kama naeleweka vizuri. Hebu nikupe andiko, msomaji wangu nisomee kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 23.
Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Mtu akinipenda, huyo ni Yesu mwenyewe anasema. Yaani ukimpenda Yesu utapendwa na Baba yake. Yaani kumbe ili Mungu akupende, mpende Yesu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ili upate kupendwa na Mungu, mpende Yesu. Na ukimpenda Yesu, kama umempenda kweli, utashika neno lake, utashika maelekezo yake. Na nasema yeye pamoja na Baba na Roho Mtakatifu watahamia ndani yako, watafanya makao. Yaani mimi ninajivunia sana andiko hili. Yaani unapolisoma hili andiko linanikumbusha kumbe niko na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Inanitia moyo sana, na naona hakuna cha kunitisha, hakuna cha kuniogopesha, maana huyu Mungu muumba mbingu na nchi na Kristo Yesu Mwokozi na Roho Mtakatifu, wao ndio waliosema, wala sio mimi nayesema, wanakuja. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Lakini tu ushike yale maneno yake. Yesu akaturudisha kwenye uthamani. Nichukue mifano ya kawaida ya kidunia. Hivi unafikiriaje hata kiongozi tu wa kawaida wa kidunia wa serikali anapotia timu nyumbani kwako, hivi panaonekana ni pa kawaida hapo? Hata mkuu wa mkoa tu akaingia nyumbani kwako, mkuu wa wilaya akaingia nyumbani kwako, rais anaingia nyumbani kwako, unaonekana sio wa kawaida. Niliwahi kuambiwa na mtu mmoja, jamaa mmoja akatokea, alikuwa anatafuta heshima, aheshimike kwa watu. Akamwendea kiongozi mmoja mkubwa sana, na huyo kiongozi alikuwa anaelekea eneo fulani, alikuwa na makutano ya watu. Akamuomba, akamwambia, mkuu, nataka tu nipate heshima, niheshimike kwa binadamu, na heshima ambayo pengine naitaka mimi, wala sihitaji ugharamike chochote, nataka tu kwenye kusanyiko hilo uulize tu fulani yupo, na nikijitokeza uniambie njoo hapa, hafu nikija hapo kwako ufanye kama unaninongoneza, unitukane tu matusi ya aina yoyote, ila tu asisikie mtu mwingine wa pili, nitukane tu matusi. Na ni kweli ikatokea sasa kwenye kile kusanyiko akauliza fulani yupo?
Na jamaa alikuwa mtu wa kawaida sana aliyedharauliwa na watu sana. Akasimama, nipo mkuu. Mpisheni apite aje hapa mbele. Akaenda jamaa, macho ya watu wote wanaangalia, sema kumbe huyu jamaa tulikuwa tunamdharau, kumbe sio wa kawaida. Akaenda akafika pale, akaambia wewe mjinga sana, akili zako ziko hovyo. Anasema ndio mkuu. Anatikisa kichwa namna hii. Ni kama ananong'onezwa mambo ya maana sana, kumbe anaambiwa mambo ya hovyo. Lakini kwa sababu anasikia yeye na huyo mkuu, alitoka pale kila mmoja anampigia saruti. Nini? Kwa sababu kumbe ana nafasi hata kwa wakuu. Hao ni binadamu. Kwetu sisi ndugu zangu, tuna nafasi kwa Mungu aliye hai. Tunamwita, anatusikia, anasema na sisi, anatupa maelekezo tofauti na binadamu wa kawaida ambaye thamani yake ilishuka kwa sababu ya makosa. Yesu amerudisha uthamani wa mwanadamu yule ambaye amemwamini, yule ambaye amemkaribisha kwenye maisha yake, yule ambaye anaongozwa na Kristo Yesu mwenyewe na Mungu Baba na Roho Mtakatifu wako ndani yake. Huyu mtu ni wa thamani kupita maelezo. Wewe ni wa thamani. Nasema wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uthamani wetu kama nilivyosema, hata kwenye agano la kale, nyakati hizo ambazo nimezungumza za ukimya nimezigusa kidogo, nyakati za Torati, bado Mungu alikuwa anashughulika sana na watakatifu, watu ambao wanaishi maisha ya kumtafuta Mungu, haijalishi wako kwenye viwango gani, lakini wana uchaji wa Mungu. Mungu alikuwa anashughulika nao sana. Na sisi hata leo bado Mungu anashughulika na sisi kwa viwango vya juu sana. Mungu anashughulika na sisi. Na hata tunalindwa na Mungu mwenyewe. Yaani sijui kama unajua kwamba Mungu anakulinda kwa viwango ambavyo pengine ni ngumu kuvielezea. Malaika wanafanya vituo kwako. Mbingu zinashughulika na maisha yako. Nisomee kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza, kumbe masaa yameniishia. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari mmoja tu wa 5. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Mnalindwa na nguvu za Mungu. Jamani, sisi si wa kawaida. Mbingu zinashughulika kwa ajili yetu. Na ndio maana hata binadamu wengine wanapata bonus kupitia watu wa Mungu aliye hai. Kwenye vyombo vya usafiri wakati mwingine adui anakuwa amejipanga kwa namna nyingine, lakini kwa sababu yuko mheshimiwa mwenye thamani ambaye amerudishiwa uthamani wake mbele ya Mungu kupitia Kristo Yesu, ulinzi unakuwepo, analindwa na nguvu za Mungu. Na hata watu wengine wa kawaida wanapata bonus kwa sababu yuko mheshimiwa kwenye chombo cha usafiri. Maeneo mbalimbali ambayo tunafika watu wanapata bonus. Niliwahi kuambiwa siku moja na mtu mmoja miaka ya nyuma sana pia. Nilikuwa nimepanga nyumba moja ya kupanga. Na hiyo nyumba alikuwepo mwanamama mmoja mwenye nyumba hiyo. Alikuwa ameacha chumba chake anachopumzika na vyumba vingine amepangisha watu. Sasa mimi nilipoingia pale sikujua kinachoendelea. Na mimi niendelee na maisha yangu ya kawaida. Siku moja mama mwenye nyumba akaniambia, alikuwa anatambua kwa jina la Baba Samueli. Akaniambia, Baba Samueli, leo nikueleze ukweli. Yaani mimi huwa natamani sana isitokee hata siku moja ukaenda kulala nje ya hapa nyumbani. Hata kama umesafiri huwa natamani urudi.
Kwa sababu siku ambazo umo ndani umelala tunakuwa shwari sana, lakini ikitokea tu siku moja haupo, huwa tunapata shida kweli. Bati linamwagiwa mchanga, unasikia vishindo vya watu vinatembea, yaani unashangaa sana. Lakini ukiwepo kunakuwa shwari, tuko salama. Na mimi nikaiona hii kwamba kumbe tunawapa bonus hata watu ambao hawamjui Mungu. Wapendwa wangu, Bwana asifiwe. Nini? Ni kwa sababu ya uthamani wetu mbele ya Mungu aliye hai. Mungu, kama ambavyo jana nilisema, vitu vya thamani tunavitafuta, tunatafuta namna gani tuvitunze, vitunzwe. Mungu anatutunza sisi, anatulinda kwa nguvu zake, tubaki salama kwa sababu ya uthamani wetu. Nataka nikuhakikishie mtu wa Mungu, haijalishi unajionaje katika hali ya kibinadamu, wewe ni wa thamani sana kwa sababu tu ulishampa Yesu maisha yako. Mbingu zinashughulika kwa ajili yako mchana usiku. Mungu anahakiki uko salama popote ulipo. Mungu anashughulika na wewe. Na kama nilivyogusa kwamba siku zetu ilikuwa ni jana, leo na kesho. Sikutaka kuzungumza mambo mengi sana ya kuhusu Yesu alivyoturudishia uthamani wetu mbele ya Mungu. Lakini nikigusa kidogo kwamba tunafahamu kazi ya ukombozi ilimgharimu sana Yesu, si ndio watu wa Mungu? Ilimgharimu sana Yesu, na alikubali kulipa gharama ya dhambi kwa mwanadamu. Utaenda kuyasikia wakati mwingine kwenye Pasaka huko, na mimi nayagusa kidogo. Akakubali hata mateso mpaka kifo. Hivi gharama zote hizo kweli Yesu agharamike hivyo? Hicho kitu ni cha kawaida kweli? Si cha kawaida, si cha kawaida. Ni kama tu ambavyo tunaona hata katika hali yetu ya kawaida ya kibinadamu, kuna vitu ni vya bei ya juu kwa sababu ya uthamani wake. Ukitaka kitu cha thamani, ukubali kugharamika. Na Yesu kwa sababu ya uthamani wetu akakubali kugharamika. Jamani, sisi si wa bei ya chini, sisi ni wa bei ya juu. Si Biblia inasema hivyo, tulinunuliwa kwa damu isiyo ya kawaida, damu ya thamani ya huyu Kristo Yesu. Ningeingia ndani huko, wakati mwingine huwa tunafika sehemu unabaki unaanza kujishangaa kwamba ala, kumbe mimi ni wa kiwango hicho. Yesu alivyoshughulika ili aturudishe kwenye uthamani. Na tunamshukuru Mungu hata leo sisi ni wa thamani. Kupitia Kristo Yesu tulisharudi kwenye uthamani wetu. Tunalindwa, tunashughulisha mbingu kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu sisi ni wa thamani sana mbele ya Mungu aliye hai. Naomba iendelee kujengeka ndani yako, uendelee kujiona wewe sio wa kawaida, wewe ni wa thamani sana. Na kesho, kwa sababu ni Jumapili, nitagusa mambo kadhaa na nitakuonyesha maandiko pia ambayo yanaendelea kutuhimiza uthamani wetu ubaki hivyo hivyo mpaka Yesu atakaporudi ama atakapoondoka duniani. Lakini jioni ya leo nikutie moyo kwamba Yesu alirudisha uthamani wetu. Mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa kwa thamani akakosea, akafanya makosa, akashindwa kusimamia nafasi yake, lakini Mungu asifiwe, aliendelea kufikiria namna gani atamrudisha mwanadamu kwenye uthamani wake, na ikafika Kristo Yesu akakubali kuiacha mbingu, akaja duniani na akakubali kuingia gharama zote ili tu amrudishe huyu kiumbe mwenye thamani sana mbele ya Mungu aliye hai, na yakafanyika. Na sisi ambao sasa tumerudishwa kwenye uthamani wetu, bado Mungu ameacha hiari ndani yetu. Utaendelea kuwa wa thamani sana mbele ya Mungu kwa hiari yako ukiacha mabaya. Si kwa sababu unamuogopa binadamu fulani. Mhofu Mungu aliyekuumba na Yesu Kristo ambaye amerudisha uthamani wako. Haijalishi kuna mambo gani, haijalishi adui anakuonaje, lakini mimi nikuhakikishie umerudi kwenye uthamani wako. Hakikisha sasa unajitunza, jitambue wewe ni wa thamani sana. Usiishi kama mtu asiye na thamani. Hapana. Jiepushe na watu wasio na thamani, walioshuka viwango vya thamani. Hebu baki kwenye uthamani wako. Kama ambavyo nimesema katika hali ya kawaida ya kidunia, kama sisi tu tunajilinda kwa sababu ya uthamani wetu. Askofu wetu mkuu uwezo ukamkuta, yani nikamkuta mahali pa ajabu ajabu, hata mimi nitabaki na shangaa tu kwamba imekuwaje tena? Nini? Ni kwa sababu ya nafasi yake. Na ninapomalizia, sisi tujitambue. Unajua wakati mwingine tunakosa kujitambua. Tunakosa kujitambua kwamba sisi ni wa thamani sana. Wakati mwingine hata wale walioko nje ya Yesu wanauona uthamani wetu, sisi wenyewe yamkini tusijitambue. Katika ulimwengu wa roho, ndugu zangu, sisi si wa kawaida. Huwa natiwa moyo sana hata kusoma kitabu cha Wafalme ile sura ya 6, wakati wa tukio la Elisha amezungukwa na yale majeshi ya Washami, mtumishi wake Gehazi ameamka asubuhi, anaenda maliwatoni, anaona wamezungukwa, wamezingirwa. Anamrudia bwana wake, anamwambia, Bwana, tumekwisha, hali ni tete. Na Elisha anamwambia, hao unaoona mbona ni wa kawaida sana, walioko upande wetu si wa kawaida, maana sisi wenyewe sio wa kawaida. Na Biblia inasema akamwambia Bwana, hebu mfumbue macho aone shughuli inayotuzunguka sisi. Alipofunguliwa macho aliona ulinzi uliopo, sijui ni mara ngapi ya ule waliokuwa wamekuja. Ndugu zangu, watu wa Mungu sisi ni wa thamani. Baki kwenye uthamani wako. Kristo Yesu amefanya kazi kubwa ya kukurudisha kwenye uthamani wako. Ameturudisha kwenye uthamani wetu. Tubaki kwenye uthamani wetu mpaka Yesu mwenyewe atakapokuja ama atakapoondoka duniani, tukaishi na yeye milele mbinguni. Sisi ni watu wa thamani sana. Mungu wa mbingu na nchi awabarikie sana watu wa Mungu. Amen. Sasa kwa sababu siku zetu ni chache, yamkini kipindi cha maswali hakipo. Baba Askofu, samahani sana. Najua nazungumza na watu wa Mungu wenye ufahamu mkubwa na wenye nafasi kubwa. Tunakumbushana tu haya juu ya uthamani wetu mbele ya Mungu aliye hai. Na kwa sababu muda wetu umeendelea kukimbia, kuna mambo mengine ya lazima ambayo tunahitaji tuyafanye. Nilisema jana, tuliombea watu jana, na hata leo tuombee watu tena. Watu wenye shida mbalimbali ambao kama watakuwepo, na watu ambao wanataka kumpokea Yesu. Kuna watu wamekuja hapa wanataka kumwamini Yesu, wanataka kumpa Yesu maisha yao. Kama upo, nipungie mkono. Naomba tumpe Bwana Yesu makofi ya nguvu sana. Niombe hao wafike hapa mbele, wafike hapa mbele. Wale watu ambao wanataka kumpa Yesu maisha watakuwa mstari wa hapa mbele, na kama kuna watu wanahitaji tu maombezi, wao walishaokoka, wanahitaji kuombewa na changamoto, ama kuna mambo ambayo wanahitaji maombezi, watakuwa nyuma ya wale watu ambao wanataka kumpa Yesu maisha. Karibu sana. Tuwasindikize kwa makofi. Kama mbingu zinashangilia, hata sisi tumpe Yesu tu makofi tena. Amen, amen. Na ni nzuri nifuate utaratibu sana. Wale ambao niliwaombea jana na nikawaongoza na toba, Wao watakuwa mstari wa nyuma kidogo. Nisaidie sana mzee. Nataka wale ambao wanataka kuokoka tu, wale ambao wataongoza sala toba, hao ndio wawe mbele, lakini wale ambao wanahitaji maombezi tu, wao watakuwa mstari wa nyuma hapo. Yes. Naomba tusimame na watu wa praise wanaweza kama tuongoza wimbo wa kuabudu taratibu tunapofanya huduma hapa, na wazee tena naomba tuwazunguke hao watu ili tufanye maombezi tena. Watu mliofika hapa mbele, ninyi ambao mnataka kumpa Yesu maisha, mmefanya maamuzi mazuri sana, mmefanya maamuzi bora sana, na Mungu atawarehemu, atawasamehe dhambi zenu. Kristo Yesu ataingia ndani yenu, ataendelea kuwaongoza kwenye maisha yenu, lakini mhakikishe mnaachana kabisa, mtaendelea kufundishwa na watu wa Mungu, mnaachana na mambo ambayo Biblia haituelekezi. Mtaendelea kuelekezwa, na muwe na bidii ya kufika kanisani kila wakati, na watumishi wa Mungu wapo, watawaelekeza. Kama kuna maswali mtawauliza, watawapa maelekezo. Lakini wale ambao wamekuja tu kwa sababu ya changamoto, mna mahitaji ambao mnahitaji Mungu awasaidie, tumwamini huyu Mungu, kwake yote yanawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu aliye hai. Na mnapokimbilia kwa Mungu, yeye ana mambo makubwa sana anayotenda kwa watu wake. Mimi naamini mtafunguliwa. Huyu Mungu yupo na yuko hai, atawasaidia. Ninyi wawili ambao mko hapa mbele, hebu weka mkono wako kulia kifuani hapa. Na mkono wako kushoto uinue tu kidogo. Nyinyi tu wawili mtanifuata kwa maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, wewe ni Mwokozi. Ulimwaga damu yako kwa ajili ya mwenye dhambi, na mimi nimejitambua kwamba ni mkosaji. Naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozitambua na nisizozitambua. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika upya jina langu kwenye kitabu cha uzima. Unipokee niwe mwanao kuanzia leo na uniongoze. Najikabidhi kwako kupitia jina la Yesu. Amen. Nataka niombe rehema kwanza kwa ajili ya hawa watu, na baada ya hapo tutakwenda kuomba sasa kwa ajili ya mahitaji ya watu. Baba wa mbingu na nchi, kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya mama huyu na mama huyu ambao wameamua kukupa wewe Yesu maisha yao. Yesu Kristo aliye hai, nakusihi sana warehemu, wasamehe dhambi zote ambazo Bwana wametenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Naomba rehema zako, ruhusu damu yako Kristo Yesu iwatakase, iwasafishe, wawe salama, wawe safi, wakubalike machoni pako. Kwa damu ya Yesu uwapokee leo. Futa majina yao kwenye kitabu cha hukumu na uandike upya majina yao kwenye kitabu cha uzima. Wapokee Bwana, na mbingu zinashangilia kwa ajili ya toba yao. Watie nguvu, wasimame kwenye maisha ya wokovu kwa maisha yao yote. Baba, asante. Naamini kwamba wamepokelewa katika ulimwengu wa roho, ni watoto wako sasa. Mbingu zinapotukuza na kukuinua wewe, na Mungu utasimama na wao kuendelea kuwaongoza. Na wacha mikononi mwako kupitia jina lako Yesu. Baba, naomba na kushukuru. Amen. Hebu tumwabudu Mungu kidogo. Ninyi ambao mko hapa, muendelee kumwangalia Mungu katika ulimwengu wa roho. Mtegemeeni Mungu sana, yeye yuko mahali hapa, atawagusa. Hebu tumwabudu Bwana kwa ufupi, na baada hapo tutataka kuanza kufanya maombezi kwa ajili ya hawa watu. Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah.
Oh, na kupenda.
Hallelujah.
Unyunyizia maji, come on.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakati
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Baba uachi,
Hallelujah. Endelea kutafakari wewe ambao umekuja kwa ajili ya kuombewa. Yeye huyu Mungu yupo katikati yetu, yupo atusaidie.
kupenda oh, unyunyizi
Mtazame yeye katika ulimwengu wa roho, mtarajie yeye, yupo akusaidie.
wakati
Tatizo ulilonalo ni jambo dogo sana mbele ya Mungu wetu aliye hai, atakusaidia.
Bwana uachi, uachi Bwana nakupenda, nakupenda Yesu,
Na tumpende huyu Mwokozi, tumpende Yesu. Yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiye kimbilio letu,
tunakupenda Yesu, turudie tena. Mnyunyizi wetu ni wewe Bwana, umetuthamini Bwana, umetuthamini Bwana, uachi tunyauke, uachi tunyauke Bwana,
yeye ndiye msaada wetu. Haleluya, haleluya. Naomba sasa wazee tutatembea, tulikuwa tuweka mikono juu yao wakati naendelea kuomba. Tuombe. Baba wa mbingu na nchi, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunawaleta mikononi mwako tena watu wako hawa ambao Bwana wamekimbilia madhabahuni pako, wanahitaji msaada wako.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mkombozi wetu Bwana,
Yesu wa Nazareti, unajua changamoto zilizo ndani yao, kama ni mahitaji walionayo unayajua Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni
Mahitaji yawe ni ya magonjwa, yawe ni ya nguvu zozote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natamka uzima, natamka uponyaji kwa jina la Yesu, natamka uzima, natamka uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Rabaseketerebo rekeseketerebase, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Vifungo vyote vilivyoko ndani ya mama huyu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Rabasekete, katika jina la Yesu Kristo. Rabakasakata, unatua mizigo Bwana, unatuepusha na magonjwa.
Nakemea kila aina ya nguvu, nakemea kila aina ya mateso.
Wewe ni mponyaji Bwana, wewe ni mponyaji Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Toka ndani, toka ndani, toka ndani, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
O satarabakese, o seketerebo sata, rikeseteramanesoto, katika jina la Yesu Kristo.
Natamka uzima juu yako, natamka uzima juu yako, natamka uzima juu yako.
Wewe ni mponyaji Bwana.
Pokea, pokea, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea uzima, pokea uzima.
Karababasakata, katika jina la Yesu
Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Funguka vifungo vyote vilivyomfunga huyo binti na viamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vifungo vyote vilivyomfunika huyo binti vifunguke. Toka, toka na kuapisha pepo, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu. Mwache huru, awe mzima, awe mzima kuanzia sasa. Afunguke, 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 afunguke kwa jina la Yesu aliye hai.
Wachi ona
Hallelujah, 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 hallelujah. Bwana Yesu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, mkono wako ulio hodari wenye nguvu. Ni kweli mikono yetu sisi kama watumishi wako imewagusa, lakini mkono wako ulio hodari na wenye nguvu uendelee kufanya operation kwenye shida, kwenye matatizo walio nayo, kwa jina la Yesu wafunguliwe na wawe huru, wawe salama, maisha yao wakuinue, wakutukuze wewe. Baba, asante. Naamini kwamba Mungu umetenda.
Na sisi tunaomba kwa imani na tunaamini kwamba Bwana wamepokea uzima watu wako hawa, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, naomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Muamini kwamba Mungu ametenda. Mungu abariki sana. Nawatakia kila la heri kwenye maisha yenu. Mungu awakumbuke, lakini mbaki kwa Kristo Yesu na Mungu ataendelea kusimama na nyinyi. Mungu awabariki sana. Mungu awatunze watu wa Mungu. Barikiwe sana. Amen. Barikiwe sana. Mtaendelea kuwasikiliza viongozi, mtapewa maelekezo. Sijui kama kuna watu wanachukua mahali, kuna watu ambao wanachukua labda kwa kufuata wewe. Sawa. Mwanene huyo mchungaji huyo, yeye ataendelea kuwapa maelekezo uliokuwa umekuja mbele. Mwanene huyo mchungaji, mwanene huyo mchungaji. Amina. Hebu acha nimshukuru Mungu kwa ufupi. Baba wa mbinguni na nchi, nikushukuru sana. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu umependa kutukumbusha tena juu ya uthamani wetu. Asante kwa sababu wetukusudia tangu mwanzo ulipotuumba, ukatuumba katika uthamani mkubwa sana. Na hata ilipotokea makosa ya kupoteza uthamani wetu, Kristo Yesu umekuja kurudisha uthamani wetu, na wote waliokupa maisha yao ni wa thamani sana mbele zako. Roho Mtakatifu, kila mmoja endelea kumsaidia atambue nafasi yake na uthamani wake mbele zako, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wa kweli, utaendelea kusema na baba huyu, mama huyu, kijana huyu na binti huyu. Na acha sasa mambo yote mikononi mwako, neema yako iendelee kufunuliwa kwa maisha yetu, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, naomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki watu wa Mungu.
Upenda.